Moja kati ya kazi kubwa za walimu hawa wanakuja wanalipwa pesa nyingi ni kuja kumaximize viwango vya wachezaji waliowakuta.
Lazima. Kudra ishindi uwezo.
No, Simba bado ina wachezaji wenye uwezo wa kuweza kushindana hapa ndani na kutoa ubingwa.
Si umesema kuna ambao umri umeenda, Oscar.
Yes.
Yeah, sasa
Umri wa wachezaji wote wa ligi yetu majority umri wao umekwenda yani.
unabisha nini?
Simba hii inaweza ikahitaji marekebisho machache sana ya wachezaji wawili watatu, dirisha dogo. Unanielewa? Kuna quality mle ndani ya timu za kwenda kutoa ubingwa. Shida yake ipo. Wachezaji wengi wa Simba wana underperform. Unanielewa?
Na sababu ya kuwa underperform
Hawa wachezaji waliopo wakipata mwalimu ambaye anaweza kumaximize uwezo wao, wanaweza kuperform.
Kumbe shida ni mwalimu.
Nani alikwambia Simba mbovu? Lini?
Local player vipi?
Kwenye nini?
Viwango vyao.
Local players nilizungumza pale.
Ndio.
Ile Simba bora tuliokuwa tunaizungumza, tulikuwa tunataja sana kina Kagere, kina Pascal Serge Wawa, kina Rally Bwalya, lakini Simba ilikuwa ina local players karibu 6 ambao wako regular kwenye timu na walikuwa top. Kwa hiyo hata msingi wa ile Simba kuperform haikuwa tu kwa sababu ya wachezaji wa kigeni. Wachezaji wa ndani walikuwa kwenye kiwango kizuri. Sasa hivi pale Simba kuna mchezaji mmoja tu wa ndani ambaye yuko kwenye kiwango kizuri na amekuwa na consistency. Anaitwa Kibu Dennis. Mchezaji sasa haiwezekani. Kwa hiyo tutakaa hapa tutawasema wachezaji wa kigeni, twende tukaangalie level ya performance ya wachezaji wazawa. Kibu Dennis, niambie mchezaji ambaye unaweza kumweka kwenye mizania sawa, mzawa.
nadhani tumpe nani kama mwezi Benchika kuanza kuona mabadiliko, au kama wachezaji wa viwango vya chini kama watanyanyuka kama na ndicho
Sasa kwenye mwezi huo ni lazima timu hiyo inashinda. Sio mwezi kwamba pafungwa.
ndio nilichokwambia hapa kwamba nani, ndio nilichokwambia kwamba kocha ana kazi kubwa sana.
Anapewa muda huku akishinda. Yaani huo ushindi mwembamba, 2-1, 1-0, 3-2
Kwanza kwa taarifa yako Benchika na Simba wote wana tabia sawa.
ya kuachana.
Ya kuachana.
Sio watu wanaodumu kwenye mahusiano.
Benchika ana uwezo hapa CV yake inaonyesha ana timu kama 20 vikazifundisha. Na Simba imefukuza makocha kama 20 ndani ya miaka michache. Kwa hiyo hapo hakuna kuzinguana. Hawezi kuizingua Simba na Simba hawezi kumzingua.
Wala Simba haiwezi kumzingua yeye.
Kitu ambacho ni muhimu sana wakati mwingine mkijenga hiyo tabia.
Ukizingua na kuzingua.
Sasa na hiyo,
Ukikuzingua na kuzingua.
lakini kumbuka kuna mwajiri na mwajiriwa.
Wote wana nguvu moja kwenye mkataba.
Mwajiriwa huwezi
Haiwezekani.
Mara nyingi wana nguvu sawa.
Huwezi ukawa nguvu sawa na mtu unayemlipa mshahara.
huwezi kushindana na bosi wako. Yes, lazima uwe chini.
Yaani Benchika atakiwa akiamka asubuhi akiliona jengo la Simba na aliamkia shikamo.
Shikamoo.
Huyu Benchika na ujeuri wake. Wewe unajua wasemaji ameshana nao kwa nini?
Benchika akiamka asubuhi alikuwa anatakiwa anaenda pale makao makuu ya Simba, akiona lile jengo anasema shikamo.
Unadhani ana shida ya kazi? Unadhani ana shida ya kazi?
Amekuja kufanyaje?
Raja amerudia mara mbili.
Ana shida.
Ana shida ya kazi Benchika.
No, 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 ana shida.
Na Simba ana shida ya kocha.
Naam.
Kweli.
Ulikuwa hujui. Na Simba ilikuwa na shida ya kocha.
Lakini sisi tunampa hela pia.
Ahmed Ally amekueleza kwa nini Benchika jana tulikuwa naye live hapa. Top kocha.
Tunasubiri matokeo.
Sema nimemwona Ahmed kasema kwa alichokiona mazoezini leo. Wana Simba dua ziwe nyingi tu.
Ahmed Pepo ataisikia tu. Ahmed Ally.
Umeona kaandika?
Ila mimi bwana nachompenda Ahmed Ally. Yaani Ahmed Ally tena angekuwa na hela kama za Mo. Yaani maisha yangekuwa matamu sana. Kwanza hana hela, anabakiwa na maneno.
Hivi unajua huyu ndio ana matatizo huyu. Hivi wewe utaje hela za Mo, utaje bilioni, yani Ahmed awe bilionea Afrika.
Ahmed
Yaani Simba inafungwa 5, umsikii try again, umsikii mtu yeyote. Ahmed Ally anaiweka timu hapa. Na anakupa sababu. Anatishiwa kwenda Mbagala wakati ndo basi la kwenda kwao Mtwara lilipo. Na anaenda.
na anaenda.
Ahmed Ally ni shujaa katika wasemaji.
Hajaenda wewe.
Unajua wasemaji wengi hawa wakina Kamwa
Mbagala hajaenda. Kama kweli Ahmed anaweza kwenda Mbagala, aje anipitie twende naye.
Haji, unasikia Haji, Manara, Kamwe, sijui nani wana bahati tu. Mtu alikutana na mzigo wa kazi ya usemaji ni Ahmed. Kwanza tangu awe nani hajawahi kuchukua ubingwa. Amechukua ngao tu Tanga. Lakini anavyoongea anashindana na hawa wengine.
Lakini Haji pia, Haji alipitia wakati mgumu.
Kuna ile ulishambuliaji
Nadhani kama miaka miwili ya kwanza.
alibeba screen.
Haji, yani Haji hajakuta wepesi.
Hajakuta mserereko.
Haji amepata raha season 4 za mwisho. Lakini season nadhani amefanya kazi pale miaka 6. Zile season 2 za kwanza Haji alikuwa anatabika, alikuwa anasema maneno yote.
Alibeba screen.
Unajua mimi amewahi kunipigia simu.
Ananipiga biti. Nikamwambia mimi natoka Kaliua na black belt. Nilimwambia, nikamwambia natoka Kaliua na black belt. Lakini kawe kunipigia simu na ananichimba mkwata.
Angalia mkanda wako, wewe ni mweusi.
Unaona black belt ya.
Maana kama wakuvaa tu unao.
Mimi ningemtawanyisha mimi.